Na mimi kama mbunge wa jimbo la Wingwi kuna mengi na mimi nimeyafanya kwenye jimbo letu. Lakini kwa upande wa shehia ya Mapofu kama alivyoelezea, kuna hiyo hapo skuli ya maandalizi hapo Mapofu, lakini vile vile skuli ya Smai kule tulipeleka vifaa kama photocopy machine. Lakini vile vile kituo cha afya pale ilikuwa swala la vyoo bado halijakamilika. Ni mimi niliyekwenda kulikamilisha. Lakini kama haitoshi, nimeweza kupeleka miradi ya maji katika maeneo ya Kanambe, kijiji cha Mji Mpya. Lakini vile vile tumeweza kupeleka maji katika kijiji kingine cha Mapofu, mtaa pembeni, jina limenipita kidogo.
Ulaya.
Ulaya, wanaita Ulaya. Lakini kama haitoshi, ndugu wananchi, tumeweza kusaidia madrasa mbalimbali ikiwemo madrasa moja ya iliyopo Kanambe. Tulikwenda pale wananchi wana changamoto ya vyoo, tukaweza kuwapelekea tofali pamoja na majiwe kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini kuna madrasa nyingine kulikuwa kuna changamoto ya umeme, tuliweza kuwekea umeme. Hayo ni baadhi ambayo tumeyafanya kwenye jimbo letu. Lakini kama kwenye shehia yetu ya Mapofu, tumesema tueleze kwa hayo kwa uchache ili muone, kwa sababu tunaofanya ni wachache lakini wasemaji ni wengi, na kila mmoja ana usemaji wake. Kuna wengine wanazungumzia uhalisia, lakini kuna wengine wanapotosha. Nimesema nikipata fursa kama hizi ili tuelezee, ili tufahamu kile ambacho mambo ambayo tumeyatekeleza katika jimbo letu, lakini katika shehia yetu ya Mapofu. Lakini vile vile ndugu wananchi, niendelee kuwaomba kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa sheha wetu. Kwa sasa huyu ndiye anayetuhudumia katika shehia yetu Mapofu. Tunafahamu kwamba miezi michache iliyopita nyuma tulipata msiba wa sheha wetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake pahali pema peponi.
Amin.
Sheha wetu tulikuwa naye kwa mapenzi makubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu akamhitaji. Na kwa sasa viongozi wetu wako kwenye mchakato. Ni mategemeo yetu kwamba haitochukua muda, inshallah basi tutapatiwa sheha wa kwetu na sisi. Angalau huyu mama yetu na yeye aendelee kupumua. Maana kwa kweli mzigo alionao si mdogo. Anahudumia shehia moja tu mzigo unakuwa mkubwa, je shehia mbili. Lakini pamoja na hilo, mimi nimekuwa nikipita, kwa kweli wananchi wamekuwa wakishukuru sana. Huduma zake imekuwa ni mzuri. Na siku zote husema kwamba Bi Hadia mimi namfahamu uwezo wake. Na ushuhuda wa hilo ni kipindi hichi. Kama alikuwa ni mama legelege, shehia kuongoza shehia mbili si masiara. Lakini amezimudu na wananchi wanaendelea kuridhika na huduma yake. Lakini kwa vile utaratibu hii ni shehia iliyo kamili, basi na sisi inshallah viongozi wahusika wako mbioni kuhakikisha kwamba na sisi wanatupatia sheha wetu ili tuendelee kushirikiana naye katika harakati za maendeleo na kuhudumia wananchi. Mapofu oye! Ndugu wananchi, kutokana na muda vile vile niendelee kuwaombeni tena, hatutochoka kuomba, kuendelea kuwapa mashirikiano hawa walioko mbele yenu, nyuma yenu, waheshimiwa madiwani. Hawa ni madiwani wa kuteuliwa, lakini kiukweli kazi wanaoifanya utafikiria wamechaguliwa. Wengeweza wa kujifungia majumbani kwao tu, maana hawakupita kumuomba mtu kura. Wengeweza kujifungia majumbani kwao wakalaposhwa halmashauri wanaoipata, basi mambo maisha yakaendelea. Lakini wamekuwa wakisimama imara, na mimi mpaka napata nasimama hapa kupata ufahari wa kuzungumzia haya ninayoyatekeleza kwenye jimbo letu na shehia ya Mapofu ni kutokana na msukumo mkubwa na mashirikiano makubwa ninayopata kutoka kwao. Tupigeni makofi madiwani wetu. Ndugu wananchi, niseme kwa dhati ya nafsi yangu, na siku ile wakati tuko Mtemani kule niliwahi kusema kumwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba waheshimiwa masheha wa shehia jimbo waliomo kwenye jimbo langu pamoja na waheshimiwa madiwani hawa wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu na hatimaye kuifanya kazi yangu kuwa rahisi. Ni watu ambao wanajitoa kuhakikisha wananchi tunaendelea kuwahudumia. Kwa kweli wenzangu, niwapongezeni sana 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 sana. Mwingeweza kujificha kabisa, na hili nasema tena, mwingeweza kujificha kabisa na wala hamna deni kwa wananchi. Na mtu akujenge mwenzangu, kwa nini nilikuomba kura? Huja neno kuomba kura. Lakini kwa uzalendo na moyo wa kujua kama licha kwamba hakuchaguliwa lakini wameteuliwa na kwa lengo lile lile la kwenda kuwahudumia wananchi, wamekuwa wakiifanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa sana.
Sasa wananchi, sisi maombi yetu kwenu ni kuendelea kutupa mashirikiano. Sisi kama binadamu, mkiona labda tunakwenda ndivyo sivyo, basi msisite kutufika mkatueleza ili kuweza kurekebisha mambo ili tuweze kufikia hatua ya kubwa zaidi. Lakini vile vile ndugu wananchi, kama nilivyoeleza awali, lengo letu la kuwepo kwetu hapa ni kuja kukabidhi ahadi yangu au ahadi yetu pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na sheha, ahadi yetu ya ukabidhi mipira ya maji kwa ajili ya kwenda ondoa changamoto ya maji kwenye eneo letu. Hii ilitokana baada ya waheshimiwa madiwani kupitia kwa wananchi pamoja na sheha kuwalalamikia au kuwaambia kwamba kuna changamoto ya maji katika kijiji chetu. Na mimi kwa kushirikiana na wenzangu hawa tukaweza kuangalia namna ya kulitatua. Na leo tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo. Na niendelee kuambia wananchi, hili halitokuwa la mwisho. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kutatua changamoto za wananchi.